Batani.
Leo niko na Ndaru bwana. Mmoja kati ya ubishano mwingi sana mtaani wanasema Ndaru sio mzaliwa wa Kigoma kwa sababu mbona kama ongei kama Waha wengine. Mtu akisema hivyo unaweza kumjibu nini?
Yuko sahihi. Mimi nasema ni mtu wa Kigoma kwa sababu gani? Unajua mimi naniliu, mimi asili ya wazazi wangu sio Kigoma, ila mimi asili yangu ndio Kigoma. Kwa sababu mzee wangu mimi ni mtu wa Mara, ni mtu wa Musoma huko, ni Mjita.
Oh. Musoma, okay. Okay.
Alafu mamangu mimi ni Msukuma. Lakini katika kujitafuta waenda kujipatia Kigoma, ushanipata. Ya maana mimi mzee wangu ameondoka Musoma. Mimi sijui nilikuwa na miaka 2. Yaani bado mtoto mdogo kabisa, ni mdogo kabisa. Kwa maisha yangu mimi akaenda kwa Kigoma toka nina miaka 2 mpaka leo. Sio naelewa mpaka mzee wangu alijenga huko maisha yetu akawa ni ya Kigoma huko huko. Yaani mpaka leo mimi maisha yangu ni Kigoma. Kusoma kote nimesoma huko huko, hata kama nikienda mkoani kusoma nikirudi likizo ni Kigoma. Musoma nimeenda kama si mara moja kwenda tu kusalimia, kutembea tembea, hata Musoma yenyewe siendagi.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa mimi nasemaga ni Kigoma kwa sababu ndio sehemu iliyonilea mimi, niliyokulia, niliyoishi muda mwingi sana yani. Na mtu akiniuliza wapi, naambia mimi wa Kigoma.
Okay.
Yeah, ila yani kifupi kwa sasa hivi ikitokea labda serikali ikasema kila mtu aende kwao, mzee wangu atapisha pale anaenda Musoma, sisi tunabaki zetu Kigoma pale.
Okay. Tupe story yako kwa ufupi. Kuna Watanzania wengi wanatamani wakujue, wamjue yule Ndaru mwenyewe, yule Masatu. Tupe story yako kwa ufupi.
Of course mimi kama nilivyosema, mimi ni asili yangu ni wazazi ni Musoma, ila mimi ni wa Kigoma.
Okay.
Yes, of course sio kwamba ni kinyonge, mimi nimesoma soma kidogo. Nikajipatia ka ualimu. Nimetimu kabisa, nikawa nimefundisha fundisha kwenye shule baadhi za private.
Okay.
Baadaye nikawa nimeacha, nikaamua nijitupe kwenye sanaa. Kwa sababu mimi toka nasoma mimi napenda sana sanaa.
Okay.
Kwa watu waliosoma na mimi nikiongea kauli wananielewa. Yaani kila sherehe ilikuwa lazima mimi nitoke kwenda kuimba. Nilikuwa ni msanii wa kuimba.
So a comedy.
Hapana.
Okay.
Nilikuwa msanii wa kuimba. Mpaka nakumbuka 2015 enzi hizo mzee wetu ndo anagombea RIP Magufuli. Nakumbuka mimi nilikuwa kwenye masuala ya kampeni mkoa wa Kigoma kule hivi. Mimi nilikuwa msanii kule hivi, natembea na kwa mambo ya siasa, ninaimba na nyimbo kabisa za kampeni zile.
Okay. Noma.
Yaani yeye naondoka na kijiji kabisa, msanii wa chama unajua zile. Kwa hiyo ikapita hiyo, baadaye kampeni kuisha.
Noma sana.
Sasa mimi ni mtu wa kupenda sana. Sipendagi jambo liishe tu. Kampeni zimeisha kwa ndo mwisho wa sanaa. Hapana, ngoja niende Dar. Tujue huko. Sasa mimi nikuja Dar, nakuja kwa ajili ya sanaa.
Ya sanaa.
Baada ya kufika huko ndo mambo ya cheka tu nini nini, nikajitupa kwenye comedy ndo mpaka leo hivi.
Okay.
Kwa hiyo
Ndaru ni mtoto wangapi kwenye familia, watoto wangapi na familia ya aina gani anatokea?
okay. Mimi mzee wangu ana watoto wengi of course. Mzee wangu ana watoto kama 13, si 14. Lakini kila mtoto, asilimia kubwa ya hao watoto au si 14, nafikiri watatu ndo wana share mama. Yaani tuliobaki kila mtu ana mama yake. Kwa hiyo mimi kwa mzee wangu, kwa mimi mkubwa nipo mimi mwenyewe.
Okay.
Ila ukija kwa list ya watoto wote wa mzee, yani kwa mzee mimi ni mtoto wa tatu.
Okay. Lakini Ndaru ni mtoto kati ya watoto ambao wamepata malezi ya baba na mama typically.
Mimi nimepata malezi ya baba, yani ya baba na mama yule, unajua ambaye sio mama mzazi lakini yani malezi yao.
Okay. Mama alitangulia mbele za haki au ilikuwaje?
No, yupo. Yani yeye waishatengana.
Oh.
Kwa hiyo Maza alikuwa na yani habari zake Mwanza huko, mzee Kigoma. Sasa mzee wangu mimi ana tabia moja, ndio maana unaona kama watoto kibao ila watoto tuko sehemu moja. Ana tabia moja, yani mtoto wangu akiacha ziwa nipe.
Okay.
Nalea mwenyewe, msije mkaniharibia mwanangu wewe.
No, sawa. Okay.
Kwa hiyo hata mzee mimi akanichukuaga mapema. Kwa hiyo ndio alivyo. Mtoto wake akikua kidogo tu anamchukua, mlete nakaa naye mwenyewe, acha kama ni atanishinda nishinde mwenyewe, ni mwanangu.
Mwenyewe.
Kwa hiyo hivyo.
Noma sana.
Kwa hiyo ndio maana mimi nimekulia sana kwa mzee wangu kuliko kwa bibi mkubwa. Baba kwa bibi mkubwa kwenda kusalimia tu nini.
Kwa wale watoto wa single father Ndaru wakiwemo.
Yeah, kabisa.
Okay, safi, ni kitu kizuri pia.
Batani.
Tupe story yako. Like umetoka Kigoma umekuja Dar kutafuta maisha kwa maana ya kuwa mwanamuziki, au ulitoka Kigoma kwa maana ya kuja kuwa comedian? Kipi kilianza wakati unakuja kutoka Kigoma kuanzia kwenye safari yako?
Okay. Kwanza kabla ya kuja Dar nilikuwa nafuatilia kipindi moja cha Cheka Tu kile. Nikawa naona watu wanafanya comedy wanachekesha. Sasa mimi of course mimi Mimi niko fan sana kwenye toka nasoma.
Mm.
Yaani tulikuwa na mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Deus huyo.
Mm.
Tulikuwa yani shule nzima inatujua hadi walimu kwamba yule ukikaa naye hivi kwa kutibua yule.
Mm.
Yaani kwamba ni watu fulani ambao tunapenda kutibua mtu.
Kibwa sana.
Imani yani kwa lazima nikuzalilishe kubwa wanangu wacheke.
Wacheke.
Kwa hiyo ni kwa watu wa hivyo yani. Kwa hiyo kiasi kwamba mimi nilikuwa nikisimama sehemu tu labda tumekaa, lazima nitengeneze kijiji.
Mm. Okay.
Nikikaa tu watu waje wakae na mimi, wanajua wata enjoy story zangu.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu mimi kana nafanya. Sasa nilianza kuona cheka tu nikaona Yaani mtu anasimama mbele anaongea watu wanacheka. Mbona hiki ndio mimi nakifanyaga, mimi nakusanyaga kijiji na wakipigisha story watu wanacheka.
Mm.
Ile kitu mbona mimi naweza nikaifanya.
Mm.
Nikaanza kufuatilia taratibu, nikagundua hapa ndani kwenda tu kwenye mazoezi yao.
Mm.
Ndio ikabidi ni risk, nikaacha ualimu. Nikaacha ualimu nini?
Kwa hiyo Kigoma uliacha ualimu ukaja Dar kwa ajili ya Cheka Tu.
Kwa ajili ya kufuatilia comedy.
Mm.
Hapo sijajua hata naanzia wapi naishi wapi, lakini nikajiriski nikapiga chini mambo ya ualimu, nikahamsha zangu.
Mm.
Sasa
Na ulivyotoka kule ulijua unafikia wapi Dar?
sijui, nilikuwa sijui hata nafikia wapi.
Kwa hiyo geto la kwanza kufikia ilikuwa kwa nani?
Kuna mwanangu mmoja tu hivi nikiwa njiani mwa ndo nilimcheki akaniambia ipo Dar. Yaani mimi nimeenda kupanda kwanza nilikuwa niona kupanda basi nitawahi kufika kabla sijapata solution.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya kwa hapa Dar ni kupanda train niende mdogo.
Ulipanda treni? Noma sana.
Kwa mara ya kwanza panda train nikasema hapa inabidi niende taratibu nikiwa natafakari nafikia wapi nafanya nini.
Eh. Mm.
Yes, kwa hiyo kuna mwana ndio leo namcheki mwana, unakumbuka kwa jamani nilikuwa nasoma naye kwa Shigida, unamcheki anamwambia sasa hivi niko Tanga nimejitolea huku nafundisha fundisha. Ya tulia, mpigia mwingine sasa hivi niko Dodoma, vitu kama hivyo.
Mm.
Ila baadaye nikawa namcheki mshikaji akaniambia iko Ubungo.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi naenda Gomzi, hebu ngoja nije Ubungo hapo ni chill kwanza pakikucha nitavuta hivi.
Mm. Mm.
Ndio mpaka leo sikuondoka.
Noma sana, noma sana.
Ndio maisha yakaanzia hapo pilika pilika.
Lakini so far so good. Mchizi ambaye alikupokea kutokea Kigoma ulivyofika geto kwake mpaka sasa hivi mko vizuri tu na anakula matunda yako.
Tuko sawa. Uzuri ni ndugu yangu.
Oh.
Yaani kuna kaundugu fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana hata haikuwa ngumu.
Mm. Yeah, yupo kwenye field kabisa burudani.
Yaani hapana afanye hivyo vitu.
Mm. Okay, safi, ni kitu kizuri. Turudi kwa sasa hivi ambapo watu wanakuona. Uligundua nini ukasema mimi nikifanya kazi na Steve Mweusi itatengeneza kitu kikubwa sana kwenye mvuto wa mashabiki?
Kwanza kitu ambacho mimi namshukuru Mungu kikubwa.
Mm, mm.
Mimi niseme na kismart cha nikifanya kazi na mtu watu lazima waone tuna match.
Okay.
Steve ni mmoja wa watu ambao nimefanya nao, alinitafutaga.
Mm,
Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa ndo nimeanza cheka tu mashindano yameisha pale, akanitafutaga mwanangu, njoo tu tunaua hata clip.
mm, mm, mm.
Anambia basi hamna noma, nikawa naenda kwa kipindi hicho alikuwa anashaanzaga YouTube kitambo. Nikawa naenda kule naua mara moja moja, unajua ile. Sasa mimi nakumbuka mimi nilikuwa nafanya hata kazi na tunashoot tena pamoja na Leonardo, akaanza nyie hii bondi msiachane, mna relate sana nini.
Mm. Yeah, no, nakumbuka. Yeah.
Nikakausha, nikashoot na Eliud na nani na Eliudi. Watu inaendana sio nini. Nikaja nikachapa na Steve, yani usiushanielewa. Kwa hiyo tulivyoanza na Steve, tumeanza mdogo mdogo, tulikuwa na shoot, baadaye uzuri na yeye akawa na roho safi.
Mm,
Akaniambia mwanangu, hapa mimi ufungue YouTube yako. Unaona, fungua na YouTube yako, unakuwa unapiga una post kwangu, una post kwako. Wewe unapata hela kivyako na mimi napata hela kivyangu.
mm,
Poa hapo na mimi nikafungua, akaanza akanishare kwanza kwa YouTube yake.
mm.
Unajua kwa namna community ile. Akani community. Bahati nzuri mimi nimeanza kushoot hizi za YouTube tayari mimi nishajulikana.
Okay.
Yani watu wananijua. Kwa hiyo hata sikutumia nguvu kubwa sana kujipromote.
Mm,
Wanangu nimefungua YouTube yangu, mtu support nini. Muda tu mchache rrr, ikafikisha 100,000 subscriber, ikaanza kuwa na power na post vitu vinaenda.
mm,
Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo kama muendelezo watu wakawa wanapenda tunachokifanya. Kwa hiyo kama kitu kinapendwa why tukivunje?
mm,
Tukaona hapa kuna kitu. Kwa hiyo tukaona kwenye hii tulichokianzisha sisi tuendelee ku modify tu leo hadi kesho mpaka leo hivi nafanya kazi fresh tu mimi na YouTube yangu na YouTube yake.
mm. Modify. Mm.
Napiga kazi naenda vizuri.
Kuna kauli yako moja unasemaga Steve ni chizi, sio mchekeshaji. Kwa nini unapendaga kuitumia ile?
Yes, unajua hata sio wenyewe wachekeshaji kuna muda unaona kitu mtu amekifanya unaona kwa akili ya kawaida huwezi kuwaza ujinga.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ninaposema huyu chikaa chizi kweli, yani mimi mwenyewe ananichekeshaga. Unajua kuna muda tuna shoot vitu. Unaona tunacheka mwenyewe yani.
Mm.
Japo na mimi kuna muda mimi naweza kalopoka kitu atakacheka, lakini Steve mimi anaongoza kwa kunichekesha mimi.
Okay.
Abantu bose na makise.
Location inasoma moja tu.
Hii ni Batani. Batani. Batani.
Umeshafanya na bonding kibao kwa maana ya wasanii kibao, kwa mfano kama Leonard, Steve.
Yupi ambao umemuona best? Ni huyu ambao uko naye sasa hivi Steve, au kuna mwingine anasema sijarudiana naye lakini huyu nikifanyaga naye ndo anakuwa noma zaidi?
Wote ni best.
Okay.
Wote ni best, ila Steve naweza kusema ni mtu tu ambaye watu wametupokea hivyo, wanapenda hivyo. Wote ni best, ila Steve ndo mtu ambaye watu wametupokea zaidi, ndo biashara yetu hiyo, tutafanyaje? Kwa hiyo inakuwa sina budi kushoot naye daily. Kwa sababu, yani nimefikia stage mimi nikiwa ni mwenyewe natembea hivyo, watu wanauliza Steve mwacha wapi?
Yeah.
Na Steve akiwa mwenyewe anauliza Ndaro mwacha wapi? Yani tayari Watanzania ishaika kichwani hivyo.
Ishika kichwani. Okay. Ni kitu kizuri pia. Mtu anayekwambia safari ya Ndaro ukiondoa alifanya vitu vingi sana, lakini alipoanza mahusiano na Tunda, walipoanza kutengeneza ile chemistry yao, drama, ndio ikampelekea Ndaro huyo ambaye tunamuona tunatengeneza. Akisema Ndaro bwana, mimi natoa comedy yangu, natoa clip yangu kesho kutwa au kesho, watu tunakuwa tuko tayari kwa maana ya kuitazama. Hiyo statement ina ukweli wowote kuhusiana na hicho ambacho nakisema?
Huenda pia naye amechangia kwa nafasi moja au nyingine, japo amenikuta tayari mimi niko stable, yani amenikuta stable, ni mtu ambaye najulikana, nafuatiliwa, nishatengeneza jina fulani hivi. Japo na yeye pia ana mchango wake. Huenda kuna watu ambao wamekuwa wanifuatilii, wameanza kunifuatilia baada ya kuona niko naye kwenye mahusiano. Pia naye ana mashabiki zake ambao wanamkubali, wanamfuatilia. Kwa hiyo the way mimi nilivyoanza kudate naye, lazima na wale watu wawe wanatamani kumfuatilia mtu ambaye anadate naye. Kwa hiyo naweza kusema iliniongezea kitu fulani, iliniongezea fan base, iliniongezea impression. Yeah, ana mchango pia kwenye safari yangu pia.
Wakati una date na Tunda, kila mtu alijua kwa maana ya alikuwa anaona clip, anaona zile support ambazo mnasapotiana, mnaenda sehemu mkiwa wote, mnamlea mtoto kwa pamoja, lakini sasa hivi imeondoka. Kwa hiyo watu moja kwa moja wakajua kabisa watu hawako sawa, hawako pamoja tena. Nini ambacho kilipelekea ili penzi lenu kuvunjika? Ni tetesi kama inavyosema kwamba Rushaynah baada ya kuwa na ukaribu na Rushaynah ndio ikapelekea wewe na Tunda penzi likavunjika?
Kwanza sijai confirm sehemu yoyote mambo ya mahusiano yangu, sijui kuvunjika, sijui nini, sijui yani bado sijawahi kuongea vitu.
Okay.
Na Rushaynah hajawahi kuathiri mahusiano yangu kabisa kwenye kitu chochote. Hilo ni la pili, hajawahi kuathiri mahusiano yangu kwa chochote. Lakini kuhusu mimi na Tunda, nafikiri sidhani kama kuna changamoto yoyote ile, hakuna changamoto yoyote, hakuna ubaya wote. In case tuko pamoja au hatuko pamoja, lakini kikubwa ni kwamba yes, we good, hakuna changamoto yoyote wala ugomvi wowote, hakuna mtu yoyote aliingilia akaathiri, hata kama tumeachana au hatujaachana. Lakini sipendagi sana kuongelea vitu kama hivi kwenye nani sana media sana, kwa sababu huwezi jua mtu anajisikiaje. Ushaelewa? Mfano kama mimi na yule bibie, ikitokea bado nimesema tushaachana.
Taweza maneno.
Maana yani inaweza kutengeneza maneno mengi au hatujaachana. Kwa hiyo mimi natamani watu wajue tu tumeachana, hatujaachana, na hawajui chochote. Mimi mwenyewe binafsi sijui mpaka sasa hivi.
Yeye katikati. Wewe ni moja kati ya wanaume ambao wanalinda sana wanawake wasizalilike, kwa maana ya statement kama hii ambayo hutaki ku prove kwamba mmeachana au mkuachana, kwa sababu hutaki hiyo picha iwepo. Unaamini hiyo?
Yeah, naamini hilo kwa sababu unaona mfano kama Tunda, nikwambie kitu kimoja. Unaona mtu kama Tunda. Mimi nikisema labda tumeachana, maneno yanaanza kuwa mengi. Haya, nani anayefuata? Sijui nini. Hasa mimi nakuwa na feel kama mimi ndo nimemkosea. Why? Yani natengeneza mazingira kama haya. That's why mimi sipendagi yani kuongelea kwamba si kuna hivi. Ili tu iishe pap. Maisha mengine yaendelee. Huwezi jua kuna leo na kesho.
Yeah, sure.
Sababu mwanaume, nikwambie tu kimoja, mwanaume huwa hafeli. Hata kisema tushabwagana.
Au nikuongeze mwanaume huwa haachagi, anaweza karudia.
No, simaanishi hivyo. Mwanaume huwa hafeli.
Okay.
Hata ikitokea mtu akasema labda kuna kuachana, kuna mdada mwingine anaona afadhali. Na afadhali bana abaki hivyo hivyo. Huwezi jua.
Yeah, sure.
Ushanielewa?
Sure.
Tofauti na kwa mwanamke, mwanamke na wewe naye pumzika sasa. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa nini yani mimi kusema bado tumeachana ni kwangu kitu cha kawaida.
Yeah, sure.
Ila kwa mdada inakuwa sio picha nzuri.
Picha nzuri.
That's why sipendagi yani sana hivi vitu.
Batani.
Ndaro amepita denge la Bongo Flava. Wasanii wengi wa Bongo Flava ule ukubwa wao ukiondoa mziki ambao wameufanya au harakati zao za kimuziki ambazo wamezifanya, walikuwa kupitia wanawake wa Bongo Movie au wanawake mastar. So Ndaro anaonekana ni moja kati ya watu ambao wametumia ile principle vizuri ya ukuaji wa Kibongo Flava, ndio maana akatoka na Tunda. Leo nasikia yuko na drama na Rushaynah, hata kama haja confirm. Ndio ikapelekea sasa hivi ukiangalia kwenye dashboard ya Ndaro ina 1.5 million followers, kazidi wasanii wengi sana wa comedian. Hiyo ilikuwa ni plan tupite kama Bongo Flava au imetokea tu?
Hiyo huwa ni yani mimi napendaga sana kuiga waliofanikiwa.
Okay.
Napendaga sana kuiga waliofanikiwa. Sasa kwa mtu nishakumwambiaga, yani mimi napita kama wao, yani kila njia waliokanyaga na mimi nitaikanyaga, ushanielewa? Sishamwambiaga nani. Kwa sababu mimi uweze hata mimi rafiki zangu ambao nashinda nao sana, sio comedian. Mimi nashinda sana na wasanii.
Okay.
Kwa hiyo najua lifestyle zao, najua wanachokifanya, najua mikakati yao, yani najua vitu vingi sana. And that's why mimi hata kwenye mambo yangu mengi huwa nasema mimi nitapita kama njia zao. In case kama wamefanya hivi, wamefanya hivi, nitaiga na mimi hivyo hivyo. Lazima brand hivyo, fanya hivi na mimi napita hivyo, naileta huko kwenye comedy. Na inaleta matunda, inaleta matunda of course.
Sure.
Ndio maana unakuja kuangalia kabisa mimi hata kwenye mashindano ya Cheka Tu Comedy Search mimi nilishindwaga.
Yeah.
Nilivyoshindwa watu wakakimbiza mafollowers zote na 100,000, mimi bado hata na 10,000 hata sijafikisha. Lakini nilivyokuja nika twist, nikaanza nikaa tembea na hapa nifanye hivi, nifanye hivi. Nikakimbiza nikawafunika wote, nikapita followers comedian wote. Yaani sasa hivi mimi ndo niko pale juu naangalia, oya mnakuja niongeza speed.
Noma sana.
Noma.
Yeah. Ni kitu kizuri. Nadhani watu wameamini kwenye hilo, sawa. Hii imekupelekea hadi ukasema bwana, sasa hivi na mimi naanzisha tour yangu. Steve Mweusi uko wapi? Njoo. Mimi mkubwa, kupitia na followers wengi 1.5 ni sio kitu kidogo. Tumepiga tour, tumeenda mikoa kama minne hivi, si ndio? Hii tour yako imekuletea faida gani kwenye career yako?
Imeleta faida kubwa, faida kubwa. Kwanza cha kwanza mimi napenda kufuata kauli moja. I want to Mega Diamond. Sidhani kama time yeye anakumbuka. Mimi nakumbuka kwa sababu mimi ndio kwa hiyo inanihusu mimi hiyo. Yeah, Sheikh tulikuwa na ofisini kwake, kwa tumekaa comedian wale tu Cheka Tu Comedy Search. Kama anatushauri, sema ni kama msanii lazima uhakikishe una nguzo tatu za msingi ambazo ziwe strong. Social media uwe vizuri, pata time ya kwenye TV, lakini cha mwisho kutana na mashabiki zako ambao ndo majukwaa. Ushanielewa. Kwa hiyo mimi nikafikiria kwa ukubwa ambao nishatengeneza na watu wengi sana ambao wanatufuatilia mikoani kwenye YouTube, yani tunakubalika sana. Ukizungumzia kwa comedian Tanzania sasa hivi ambao wanafuatiliwa sana hata mikoani kwenye ma TV manini, yani ma YouTube wa comedian au mtu ambaye yani ni maarufu sana mikoani wapi au Tanzania kwenye swala la comedy, mimi na Steve.
Okay.
Ushanielewa. Kwa hiyo kama tuna kijiji kikubwa sana kina nafasi na yenyewe kutuona live pia. Yaani kuna mtu anafii tu aje alipe hata kuona, hata asipokusikia unachoongea kuone tu. Kwa hiyo nikaona kuna sababu ya kupita mikoani kukutana na shabiki zetu, tunaweza kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo ile kitu tunavyoendaga mikoani, ninavyoona the way inavyokubalika, watu wanavyotupokea, shangwe, tunavyojaza, narudi town nikiwa na hasira. Oya, nina kijiji ambacho kinaniamini sana mimi. Kwa hiyo nina kazi ya kuandaa vitu ambavyo ni product ambayo ni smart, ushanielewa? Kitu ambacho kitafurahisha watu zaidi. Unajua ukiwa umekaa tu hivi ndani, hujui nje, unaweza kuwa unafanya vitu simple kwa sababu hujui ni watu gani wanakuamini, watu gani wanakufuatilia.
Sure.
Yeah, yani mimi kuna muda hata mimi mwenyewe nikishika simu yangu ni kama nimeshoot. Naweza nikaangalia video nikarudi kwenye followers wangu naangalia wamenifollow kina Diamond, sijui, yani viongozi wakubwa wa serikali hapa, yani viongozi wengi wakubwa wengi wamenifollow. Wabunge, si mawaziri, wa nini wamenifollow. Na follow na tena kama na ice post. Hebu ngoja nitulie nitoe kitu kweli. Mimi nafuatiliwa na watu wengi sana ambao wananiamini. Yani mastaa karibia wote wamenifollow wengi sana. Unaona watu wengi wananiamini, that's why wamenifollow. Kwa hiyo mimi nina tabia ya kujipima hivyo vitu. Kwa hiyo lengo la kwenda mikoani ni kutafuta ile hasira kurudi da oya na kijiji. Niache ujinga, inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo ile spirit mimi ndo inanifanyaga ndio maana nikaenda mkoani, nikirudi hivi napiga kazi kweli.
Crown Media.
Yeah.
Okay.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.